Twende. LULU Diva inakuwaje kwanza?
Asa
Shwari.
wewe una kesi yangu eh?
Kesi ninazo nyingi na wewe, tutaongea baada ya yote. Kwanza uko poa?
Niko poa.
Fresh kabisa. Usiongera kwanza kwa lilofanya siku ya leo, uzinduzi wa EP yako.
Asante sana.
Unajisikiaje EP yako ya kwanza tangia umeanza muziki na watu wamekuja kushow love, mastaa na watu wengine wadau wa muziki?
Yeah. Nashukuru sana na wapongeza pia kwa kuweza kufika. Mungu awabariki jamani. Sina cha kuwalipa media, sponsors, management, timu yote ambayo nimekuwa nayo, Serena Hotel, kila mmoja.
Kulikuwa kuna ugumu gani kuandaa EP kwa sababu naamini sio kazi ndogo, uzinduzi lakini kufanya recording na nini?
Haikuwa kazi rahisi. Haikuwa unajua sometimes unaweza ukawa unapitia vitu vigumu, wewe mwenyewe unaweza ukasema inawezekana hiki ndo kipindi changu cha mimi kushuka. Umeelewa? Lakini Mungu anasema siku zote ukimwamini na ukiamini katika unachokifanya basi kila kitu kinakuwa heri. Kwa hiyo mimi ninaamini katika ninachokifanya na ninamwamini Mwenyezi Mungu na ninaamini watu ambao nafanya nao kazi. Kwa hiyo hivyo, lakini ugumu siwezi kusema haukuwepo. Nikamdanganya kijana mwenzangu ambaye anajiandaa kufanya kitu kama ninachokifanya. Na nachoongea hiki ili kusudi anayenisikiliza kama ana mpango ili ajipange, akakamae na asikwame, kwa sababu uking'ang'ania unaweza kufanikiwa. Yeah.
Sawa, umeshirikisha wasanii wakubwa karibia kutoka katika nchi zote tatu kwa maana ya Tanzania, Kenya na Uganda. Khaligraph, Eddy Kenzo, FID-Q Tanzania. Ulikuwa na ugumu gani pengine kuwapata watu hao kwa sababu naamini ni wasanii ambao wanafanya vizuri vile vile?
Haikuwa rahisi kwa kweli, kwa sababu Khaligraph yuko Kenya, Eddy Kenzo yuko Uganda, FID-Q yuko hapa. Mtu kama FID-Q nimemtumia ngoma kama tatu, hakuzipitisha. Ngoma ya nne nilimtumia ndo akaniambia okay Lulu, I can do this. It's not bad. Hiyo inamfanya hiyo ni mtu kuwa real pia kwako, kwa sababu hiyo inakufundisha pia kwamba kuto kukata tamaa, kuto kuvunjika moyo, na pia kustick na plani yako. Kwa sababu mimi ingekuwa plani yangu si kufanya na FID-Q, basi mimi nilivyompelekea ngoma ya kwanza ya pili ningesema anajishaua, ngoja nitafute mtu mwingine. Ila sikukata tamaa, nikasema namtumia na nyingine. Nakumbuka ngoma ya kwanza nilimtumia ilikuwa ni mwaka wa miaka miwili iliyopita au mitatu. Miaka mitatu iliyopita. Nakumbuka kipindi cha Double Ruge alikuwepo. Tunatoka Mwanza tunakuja Dar. Nikamtumia, nikamsikilizisha airport. Akasikiliza. Akaniambia nadhani tunaweza tukafanya kitu kizuri zaidi ya hiki. Kwa hiyo katika akili yangu tu nikajua jamaa kazingua, hataki. Nyingine tena nikamtumia WhatsApp. Akanijibu tena nadhani tunaweza tukafanya kitu kizuri zaidi ya hiki. Sikukata tamaa, nikamtumia tena nyingine. Akaniambia Lulu, ukipata muda tuende studio tutafute ngoma kuanzia from the scratch. Sikumtafuta, nikaamua nimwache. Nikakaa nikasema lakini mimi namtaka Fidi. Nataka nimfanye kazi na Fidi. Nikamtafuta S2 Kiz, nikamwambia. Kiz akaniambia okay, tunaweza tukafanya kitu. Kiz kaandaa kitu kizuri kabisa, kaandaa zake. Nikampa. Akanipa, nikafanya kazi na nikamtumia Fidi. Fidi akaniambia this is hit song. Gugu Gaga kali sana. Naingiza vocal. Hajachukua siku tatu kaingiza vocal akanitumia. So kwangu nikaona kipindi chote hicho akakubali. And he's a legend. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwangu na ilinifundisha vitu vizuri, vitu vingi, na ilikuwa na ugumu, lakini namshukuru Mungu imekuwa. Uganda tumeenda huko tu kwenye mpalangano, watu wamesafiri, nafika kule masuala ya budget yanazingua, maanake muziki wetu vitu vingi vinahitaji hela. Saa zingine mimi mtoto wa kike nakosa, unabidi saa zingine unashindwa kumaintain, saa zingine unaitwa kuna event, sijui kuna nini, muziki unataka ulipe studio, unafanya nini. Kwa hiyo na mimi kama mimi sina management, na manager wangu na mtu mwingine ambaye tunafanya naye kazi ambaye ana support kazi zangu since tunaanza. So it was not easy. Ilikuwa ni ngumu ngumu ngumu. Kuna kipindi nilikuwa nalia, nalia kwa sababu niko na motion sana. Yaani mimi ni mwepesi sana kulia kwa sababu siwezagi kufichaga hisia zangu. Kama napenda napenda, sipendi sipendi. Yeah.
EP umeita Foursome na kuna muda ukiwa unatumia neno mtungo kuipromote na nini. Kwanza kwa nini neno mtungo? Achana na Foursome.
Sam ndo mtungo wenyewe. Sema watu wengi Hisia zao zilikuwa tofauti kidogo. Walikuwa naamini kwamba katika hisia zao ambazo, which is not bad, lakini mimi ni neno ambalo nilitumia kwa ajili ya kufanyia promotion ya nani yangu, na kutokana ni maneno ya ki wanaita kisanaa ambayo nilitafuta maneno ambayo ni ya kisanaa ambayo yanaweza kuleta maana katika neno naloliongelea. Hata kama wao hisia zao zilikuwa zinawapa tofauti, mimi sikuwa katika hisia hizo za kwao. Mimi nilikuwa naamini kitu cha tofauti ambacho nilikuwa namaanisha ni foursome, ambao kitu chochote kikiwa vikizidi idadi, when you add number it's some. Unaweza kusema foursome, threesome, twosome.
Na kuna video ile by the way kana trend ya wewe na Wema Sepetu hapo kwenye gari na nini, namuuliza Wema unapenda threesome au foursome, akakujibu foursome na nini.
Yes, nilikuwa namuuliza yani mimi nilikuwa namaanisha kwamba unapenda threesome au foursome kwa sababu ya anapenda niimbe na watu wawili au watatu. Akasema foursome it means kwamba kuwe na watu watatu na mimi mwenyewe mmoja, nyimbo yangu moja yani.
Bwana, shukrani sana kwa time yako. Una chochote cha kusema na mashabiki wako?
Okay, nawapenda sana. Asanteni kwa support zenu. Endeleeni kumsupport Lulu Diva. Nyimbo zangu zote zinapatikana kwenye all platform. Endelea ku pre-order, lakini very soon tuna drop video ya Come Again ambayo nimemshirikisha Eddy Kenzo. Nawapenda sana. Asante.